Haya, nilisimama naye hapa, mmeona amevalia kola. Sijui kilimo na ubaba askofu wanapelekana vipi, kwa sababu mara nyingi tukiona hawa watumishi wa Mungu tunadhania kwamba tu ni huduma, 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 lakini leo nakutana na bishop ambaye pia ni mkulima. Uko mzima baba askofu?
Niko mzima sana, ma'am.
Ehe, nafurahi sana kufika hapa Chuka na kupata kwamba mbali na kuvalia kola pia kuna wakati unavaa magwanda kama haya waenda shambani.
Hi, yes. Thank you. Karibu. Exactly. Kama jana siku nzima.
Inakuwaje?
Inakuwa mzuri sana.
Ehe.
Majina ama jina langu ni Askofu Daktari Patrick Mutegi. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Celebration Church huku Chuka, na tena mimi ni mkulima, mkulima shupavu, kwa maana wakati Mungu aliumba mwanaume, kabla ya kumletea mwanamke alimtayarishia shamba.
Mkulima shupavu. Ehe.
Na shamba hili si shamba ambalo tunafikiria, ni shamba lilichukua eneo la nchi kadhaa.
Aha.
Ndiposa nina shamba kubwa ambalo mwanaume mmoja alitengenezewa na akawekwa mahali pale, akaambiwa shamba hilo litunze na ufanye kazi na ulitunze, na baadaye akaletewa msaidizi.
Shamba kubwa.
Na kwa hivyo ninajua ya kwamba ikiwa Mungu wangu anapenda hiyo ya ukulima, alitengenezea mwanaume. Kwa hivyo mimi ni nani ambao ninamtumikia Mungu nikose kuyatenda yale Mungu alileta ikiwa ya kwanza?
Ehe. Ehe. Sasa turudi leo katika mafunzo ya siku ya leo baba askofu, ambapo ukasisitiza sana kwamba wakulima wazingatie.
Yes. Yes.
Maanake pia Mungu anataka tulime. Umesema ni kitabu gani kinaongea maneno?
Kitabu hiki kinaongea hichi maneno ni Mwanzo 2 kuanza hapo 10 na tena Proverbs 27 kuanza hapo 10 kwenda mpaka mwisho.
Ehe. Soma, soma ili ujue kwamba pia Biblia inatusisitiza kwamba tuweze kulima ili tufurahie mema ya nchi. Tusipolima tutapata matunda ya nchi, sivyo?
Hatutapata matunda hii.
Turudi leo sasa, ukaambia wakulima kwamba wamakinike vizuri, wajifunze ili waweze kuboresha kilimo chao.
Yes. Yes.
Kuna faida gani ya mkulima kupata mafunzo ili kuweza kufanya kilimo chake? Mbona tusifanye kienyeji tu vile ambavyo tumepata mababu zetu wakifanya?
Unajua, wakati mwingi tunaomba tutajirike, lakini ufunuo ule uko, maombi is nowhere in success formula. It is in the revelation formula. We pray to get a revelation. Like now the farmer ambaye amewaita hapa ni ya kwamba katika maombi yake alipata revelation. Na unapopata revelation, because watu wengi wa Kristo tunamalizia mambo na maombi and we just pray. Hatuulizi ya kwamba hapo tumeomba, what have we gotten? When you get revelation and then ufanyishe hiyo kazi revelation yako kazi, ndiyo sasa utajiri na ueneo unakuja.
Hiyo ufunuo.
So wakati watoto wakulima wanakuja hapa ili waweze kufundishwa, katika mafundisho watapata revelation yao na wataweza kwenda kufanyisha hiyo revelation kazi ili waweze watu wa kufanikiwa. Na hata Paulo akasema hivi, ukikataa kufanya kazi usile.
Aha.
Kwa hivyo exact, hiyo ni dhambi kula
Eti ni dhambi kula bila kufanya kazi. Bila kufanya kazi.
ukiwa ufanye kazi upaswi kula.
Ehe.
Paulo akasema ya kwamba nimefanya kazi na mikono yangu na nikawasaidia baadhi yenu, na hata wakati napokea kutoka kwenu sipokei ili nitajirike, ni so that it can be accounted into your accounts. Yes, it can be accredited into your accounts.
Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana kwa mkulima.
Mafundisho ni muhimu sana kwa mkulima. Hata juzi nilichukua kipande cha kanisa ambazo kiko empty. Nilikuwa nataka kufundisha washirika wangu, ni cha kanisa, nikaomba Development Council nilime. Nilipata mbolea hapa na mbegu hapa, na hiyo kipande ni kidogo, nimetoa gunia 6 hapo, ni kipande kidogo, less than 30 points ya eka.
Ulipanda nini? Ehe. Ehe.
Exactly.
Ulipanda kitu gani yako ukapata gunia 6?
Nilipanda mahindi.
Aha.
Ukapata gunia 6.
Gunia 6.
Umevuna sasa hivi.
Si ndio? Na nimeuza gunia moja ya shilingi 600, I mean 6,000 per bag.
Umeuza zote?
Kutoka hapana, nimebakisha zingine zangu za kula.
So utanipa nusu.
Ya,
Bishop hawezi kula yote peke yake bwana.
tukienda nyumbani sasa nitakupa.
Tukienda nyumbani.
Yeah.
Naona Peter atafanya mpango tuende nyumbani. Ni baba askofu ambaye anasisitiza kwamba jamani, kulima ni kuzuri, lakini mbali na kulima pia mafunzo, ili tulime kwa njia ambayo ni bora zaidi.
Yes. Exactly.
Tusilime ile kitamaduni, tumezoea kwamba wanafanya hivi, tusifanye mambo kimazoea.
Exactly. Tusifanye mambo kimazoea. Yes.
Tufanye mambo kupitia ujuzi.
Exact ujuzi. Kwa sababu ujuzi huo ndio sasa tunapata revelation, tunafanyisha hiyo ili tuweze kuongezea mazao katika ukulima wetu. Na unajua ukulima si wakulima tu kula, ni kupata fedha. Ni njia moja ya kupata fedha kwa kirahisi.
Ningiaririe gwitikia kuri into Ngai aretire ikaburia antu. Ana painkillers iri varia, ana ndawa cia cancer iri varia.
Kwetu ni Tharaka Nithi huku, lakini mimi ni mkulima na apart from mkulima uanga na niko na kuku, niko na nkanga, bata mzinga na hata vifaranga dogo niko nazo. Na ni mimi uanga nalisha kuku.
Ni mkulima wa zao gani?
Haya, nalisha hizi kuku zote za kienyeji, broiler za kuuza zote za biashara huwa nalima na niko nazo. Na wakati nilianza hii wakati mambo ya kufuga kuku, nilikuwa na shida sana sababu ya kupata mandawa ya kuweza kutibu hizi kuku. Kuna wakati nilifuga kuku around 200, sikuwa najua mahali naweza nunua hata dawa. So ziliweza kukufa zote at a certain time. So venye zilimaliza 2 weeks, after 2 weeks zote zikapata kukufa. Nilitafuta dawa kila mahali sikupata. Sasa siku moja nilikuja kwa Sammy Vet na Sammy Vet ndiye aliweza kunipatia dawa ambayo naweza weka hizi kuku. Sana sana kuna hizi dawa Sammy Vet huanga ako nazo za vaccination. Hizi dawa sina, ukiweka hiyo dawa, hiyo kuku inaweza maliza hata miezi 3 bila kuwekwa dawa ingine. Na ni kilimo mzuri sababu nimekuja kupata ya kwamba kutoka that time ambayo nilijua kwa Sammy Vet hapa ndio niliweza kumaintain zile kuku zangu. Sasa kama siku ya leo nilikuwa nakujia dawa ya hizi chicken tudogo tukuku tudogo niweze kuziweka, sababu hii msimu ndio uwanga zinagonjeka sana sana na simalize another 3 months. Haya, kutoka hapo nimekuwa na changamoto sana kwa sababu ya chakula. Ukipatia chakula unakuja kupata imekufa, lakini nimekuja kwa Sammy Vet ndio nimepata chakula mzuri ya kuku
Kuna chakula ambacho ukipea kuku zako zinakufa?
zinakufa. Kuna type ya chakula unaweza patia, ukuje upatie chakula ambayo haiambatani na hiyo kuku itakufa. So nilikuja nikafunzwa na Sammy Vet ambayo chakula ambayo unaweza patia kuku kutoka ikiwa stage dogo mpaka ifike wakati wa kuuza. So nilikuja nikamuulizia vile naweza fanya, vile naweza nikaelezea, nikaendelea na akaweza kunielezea. Na saizi nilikuwa nakujia sababu kuku zangu zinataka kwa wingi na kuna ile chakula ambayo tunapatianga so that iweze kutaga. Na kuna hizi ndogo nazo tunapatianga siki match, growers vile zinaendelea. Na kutoka that time mpaka wa leo kuku zangu ziko sawa, sijapata shida.
Labda pengine unafuga kuku na unafurahia kilimo chako cha kuku.
Yes.
Hapo mwanzo hauko umepata mafunzo mazuri ya jinsi ya kutibu na kulisha kuku. Na baada ya kupata mafunzo sasa hivi kuku zako hazifi. Utamshauri vipi yule ambaye anafuga kuku ambaye ameamua kufuga tu kienyeji bila kupata mafunzo? Utamwambia namna gani?
Mimi kile naweza nikashauri mwenye ambaye anaanza saizi kufuga kuku ni hawe makini wakati wa kufuga kuku. Ukianza kufuga kuku lazima uwe unajua utapata ndawa wapi. Ukianza kufuga kuku lazima ujue utapata chakula wapi ambayo italisha hizi kuku, sababu unaweza nunua kuku na ufuge, lakini at long last ukuje kupata zile kuku hazitaendelea sababu ya muda. Kuna chakula unaweza pea kuku ikomae kwa muda wa miezi 3, na kuna chakula unaweza pea kuku ikomae kwa muda wa miezi 6. So mwenye anaanza saizi naweza nikamshauri aanze, na anaweza kuja hata kama ni within Tharaka Nithi, anaweza kuja kwa Sammy Vet, sababu mimi alinifunza kila kitu, nikaweza kujua jinsi ya kufuga kuku. Mimi mwenyewe sikuwa na namna na sikuwa najua, lakini upande wa Tharaka Nithi Sammy Vet anajulikana kabisa, na katika duka yake iko na mandawa mzuri na kila kitu ambacho kiko kwa hii duka uanga tuna hata tunampigianga simu za zingine anatutubania, sababu kutoka hapa kwenda huko ni mbali, lakini anajulikana. Sisi tunatoka distance ndefu. Wale ambao wanaanza kufuga kuku tuseme Tharaka Nithi na wanajua Chuka kwa Sammy Vet, hata si lazima afike, anaweza mpigia simu, anamtumanishia kama ni chakula ya kuku, anamtumanishia kama ni dawa na kila kitu inaenda vizuri. Kwa mkulima mpya lazima ujue jinsi ya kufuga na jinsi ya kutibu. Hiyo kuku haiwezi kukufa sababu zinaendanga in season. Mwezi wa pili zinakufanga sana na mwezi wa 9. Sababu hiyo ndio kiangazi kikuja, ile hewa ambayo ya kuchange kutoka kwa baridi kuja kwa jua, unaweza pata zile kuku zimeanza kukufa sababu ya kuchange climate. So utakuja kwa Sammy Vet upate hiyo dawa ambayo itapewa so that iweze kuchange climate na hiyo dawa na iweze kukufa.
Aha.
Yeah.
Asante sana mkulima mzuri wa kuku, tunakutakia kila laheri katika ufugaji wako.
Asante. Thank you.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.
Leo tuko kwa semina imeandaliwa kwa Sammy Vet na imekuwa nzuri sana kwa sababu tumefundishwa na watu wengi na mambo ya kilimo, mambo ya kufuga kuku, mambo ya kulima especially vegetables zile tunaweza katumia mpaka hata hatutahitaji kuwa tunapata dawa. Kulima mimea ile tunalima hapa kama mahindi ama chochote, vegetables zote zile tunalima. Tumefundishwa mambo ya supplements zile tunaweza kuweka kwa mimea yetu na inazaa. Hata supplements zingine tunaweka na hata bila kuweka hii fertilizer zingine, tukifanya tu foliar ni feeds, ina mimea yote itakuwa sawa sawa. Tumefundishwa hata mambo ya kulisha ng'ombe ama livestock zozote, vile tunaweza katengeneza silage tukitumia vitu vile vyote tuko nazo kama ni dry matter na zile zingine, alafu tukipea ng'ombe zetu zinatumia hizo vyakula vizuri, kwa sababu tutakuwa tumezifanya ng'ombe kwa vile itakuwa inatumia, tumefanya hiyo vyakula inakuwa fermented. Sasa ng'ombe itakuwa inafanya digestion haraka na tutaweza kupata mazao mengi sana. The products tunapata maziwa ile tunataka, manure tunapata vizuri, tunapata na ng'ombe zetu ama livestock zetu hazitakuwa na magonjwa mengi ama magonjwa yoyote, bora tu tutumie kilimo safi na tuwafuatilie mafunzo yale tumepata hapa.
Wewe kama mkulima, wewe mama, unaona hii mafunzo utaenda kuifanyia kazi ilete mabadiliko kwenye kilimo ambayo umekuwa ukifanya?
Mimi nitaenda kufanya na nitaanza tu leo nikitoka hapa.
Sammy Vet ametusaidia sana juu tumeshinda hapa kwake tukisoma mambo ya ukulima, na kuna mambo ambayo tumefundishwa. Niseme ukweli, hatujawahi fundishwa. Tulikuwa tunalima ng'ombe, badala ya mtu apate faida, unakuta ni kama ng'ombe zinakula hata chenye ulikuwa nacho. Lakini kupitia masomo ambayo tumeletewa na Sammy, akiwa ameita watu ambao wamesomea mambo ya ukulima, nataka kuamini kutoka leo naenda kulima ukulima ambao utaleta pesa kwa mfuko. Na sio mimi peke yangu, nataka kusema Tharaka Nithi County leo wakulima wako hapa wengi, na hao wakulima ambao wamesoma inaonyesha ya kwamba juu hii masomo lazima ifaidishe wakulima, lazima hata maziwa iongezeke Tharaka Nithi, lazima hata ukulima tulime ukulima ambao unatusaidia Tharaka Nithi. Na ningependa niseme ni vizuri hata serikali iingilie mambo ya ukulima, juu kumekuwa na kiangazi na ile kitu tunaona inaweza saidia mtu ambaye ana kazi nyingine ya kufanya ni ukulima.
Tumeona watoto wakisomeshwa na maziwa, tumeona majani wakisomesha watoto. Kwa hivyo juu hii mambo ya ukulima juu inaonekana ina faida kubwa kwa mkulima, ninaomba serikali iingilie. Tukifundishwa na watu ambao wako na elimu ya ukulima, then serikali iingilie, lazima tutakuwa na faida kubwa katika hali yetu ya kulima. Kwa hivyo tunashukuru Sammy Vet na zile kampuni ambazo zilikuwa zimeitwa tufundishwe nazo, tunashukuru sana. Mungu awabariki na watende mema. Asante.
Naam, imekuwa ni siku ya wakulima kupata mafunzo jinsi ya kuboresha kilimo chao cha mimea, vile vile kilimo cha wanyama ama kilimo cha mifugo. Na Sammy Vet Center ama Bwana Sammy, licha ya kwamba yeye ni daktari wa mifugo na mtaalamu wa masuala ya kilimo, akaamua kwamba ujuzi huu ausambaze kwa wakulima wengine kutoka kaunti hii ya Tharaka Nithi kwa kuandalia siku maalum ya mafunzo na wataalamu mbalimbali wakazungumza na wakulima ni jinsi gani ya kulisha mifugo wao, chakula gani bora cha kupea mifugo wako, jinsi gani utapata faida kutoka pale shambani, jambo ambalo ni la muhimu sana kwa mkulima kuzingatia, kwani litamfanya kufanya kilimo kwa njia tofauti na kupata faida si haba. Basi leo Akili Shambani tukaamua kushiriki pamoja nao kwenye mafunzo haya. Hata nami pia nimegundua kumbe ili kwamba upate faida, ndama anaweza zaliwa mwaka huo huo na mwaka huo huo akabeba mimba, na hata ukimuuza pia utamuuza kwa bei ambayo ni ya faida kabisa. Iwe kwamba ni ndama dume kazaliwa, si hasara kama tulivyokuwa tunadhania wengi, ni faida kibao. Ni kutokana na mafunzo ya siku ya leo. Kama haukuweza kuhudhuria, nimekushirikisha kwenye haya mafunzo siku ya leo, na naamini ya kwamba utapata faida si kidogo. Akili Shambani kutoka mji wa Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, Enaeli Mlinga. Bye bye.
Bye bye, bye bye, bye bye.